Bwana baadaye akamkamata.
We.
We.
Yay.
Baada ya hapo iliendeleaje?
Mhm.
Ah, sitaki kuendelea.
Da, imewachia tu hapo hapo, maana historia yako inatisha sana. Ah, bora tuendelee na magazeti kwa kweli. Wacha nikusomee magazeti ya asubuhi. Na hapa na Tanganyika na Nipashe, Habari Leo, Mwananchi, naomba nikusomee tu magazeti.
Mhm.
Unaambiwa kwamba Tanganyika, uspika kaa la moto, nondo tatu nzito kumkabili spika mpya, kamati ya wabunge kuibuka na jina la spika.
Mhm.
Unajua leo kuna kikao kule Dodoma.
Ehe, ndiyo.
Ehe, kwa hiyo inaongozwa na mwenyekiti wa CCM ambaye ni rais mheshimiwa, na watakaa kwa ajili ya kujadili sasa, kuchambua hawa watu ambao walichukua fomu za uspika.
Mheshimiwa Samia. Mm.
Kwa hiyo leo tutasubiria baadaye baadaye tutajua kitu gani kimeendelea, lakini pia unaambiwa kwamba kesi ya Mbowe wenzake pasua kichwa, habari inapatikana ukurasa wa 4. Na panga pangua makatibu CCM walioko madarakani wahaha, habari iko ukurasa wa 2. Lakini kwenye Nipashe pia unaambiwa marufuku majina JPM na Samia kutajwa.
Sawa sawa. Mhm.
Hii ni kesi ya Mbowe hii.
Kesi ya Mbowe hiyo.
Ehe, habari ipo ukurasa wa 2.
Mm.
Tutajua kwa nini marufuku, kwa nini haya. Lakini kuna habari pia inasema Lucky Vincent waliopata ajali wafanya maajabu kidato cha 4.
Ah, ndiyo wale watoto
Ehe. Ehe, waliopata ajali. Na naambia kwamba wamefanya vizuri kweli kweli.
kidato cha nne.
Kidato cha 4.
Ah, jamani, Mungu ni mwema.
Sawa sawa. Lakini unaambiwa dalili moshi mweupe uspika CCM kuanza kuonekana rasmi. Ehe, sawa.
Ehe,
Habari ipo ukurasa wa 2.
ukurasa wa pili.
Ehe. Wacha tena na Mwananchi. Mwananchi unaambiwa kwamba moshi mweupe kwa mrithi wa Job Ndugai. Ni baada ya kamati kuu ya CCM kukutana Dodoma leo kufanya mchujo wa mwisho kisha kupigiwa kura na wabunge wa chama hicho. Ehe, ndio ile habari niliyokuambia.
Sawa sawa.
Lakini pia unaambiwa kwa Wapare ndoa ya kimila huwa ya lazima.
Mm.
Wapare hao. Haya, na unaambiwa skendo rushwa ya traffic.
Huyu trafiki.
Huyu hapa amepata skendo ya rushwa.
I see.
Ai, se haya, tutataka kuisoma iko ukurasa wa 4. Sawa.
Inasema na hii hapa.
Waziri Masauni asema hatua za kijeshi zinaendelea kuchukuliwa.
Mhm.
Askari mwingine anaswa Kilimanjaro, madereva wafunguka kuhusu rushwa.
Mhm. Mm.
Ukurasa wa 4.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna hawa vijana watano.
Inasema hofu ya tanda, vijana watano waliotoweka kiutata da. Wapo watano hapa.
Walitoweka toka Disemba na ndo hawa watano hawa.
Eh. Na ilikuwa siku ya Christmas.
Yeah. Na wamepanga, familia imepanga kukutana na waziri wa mambo ya ndani, kama wataweza kuwasaidia ili waweze kupatikana hao vijana watano.
Mhm. Kupata msaada. Mm.
Na Habari Leo inasema kwamba chekeche wanaowania spika CCM leo.
Leo.
Ehe. Lakini pia kama nilivyokuambia kesi ya Sabaya bado inaendelea.
Mhm.
Unaambiwa Sabaya, kesi hii ni ya kunivunjia heshima kwa rais, anavyosema yeye.
Ah, Sabaya ndivyo anasema.
Ehe, ndio anavyoongea yeye Sabaya.
Sawa. Mhm.
Haya, lakini unaambiwa machinga watii maagizo ya serikali.
Ehe, mfanyaje?
Wafanya biashara katika soko la Mchikichini Karume mkoani Dar wamekubali na kutii agizo la serikali la kuwataka wawe watulivu katika kipindi hiki cha siku 7.
Pindi. Aha, ndio.
Unajua waliambiwa kwamba watulie ili uchunguzi uendelee zaidi.
Na si walikuwa wanafanya maandamano pia ile siku.
Ehe, maandamano na nini na nini. Ngoja tuende kwenye michezo.
Eh? Sawa sawa.
Michezo Uhuru unaambiwa idadi ya mabao iliyofunga Tanzanite katika mechi dhidi ya Zanzibar.
Mhm.
Lakini unaambiwa Yanga kifua mbele.
Eh.
Haya sawa, na kuna habari chini inasema makali Tanzanite yashika kasi. Habari hii hapa
Mm.
kurasa wa 23. Haya, hiyo ilikuwa ni Uhuru, si ndio?
Mhm.
Zanzibar Leo yenyewe naona wachezaji wa Simba hapa, naambiwa Simba yamlilia shabiki aliyejinyonga.
Ndiyo, jana kuna habari ilikuwa inaendelea mitandaoni kwamba kuna kijana amejinyonga nini na nini, lakini pia kamanda wa polisi pia alisema kaimu kamanda wa polisi alizungumza kuhusiana, akakanusha.
Yes. Yes. Yes, alikanusha.
Mm.
Alikanusha akasema kwamba kijana alijinyonga kabla ya mechi. Maana yeye alijinyonga asubuhi na mechi ilikuwa jioni. Kwa hiyo sio, haziendani kabisa.
Na ni kweli
Ehe, kwa hiyo bado wanaendelea na uchunguzi wajue ni kitu gani kilichofanya mpaka wajinyonge.
ambacho kimetokea, ndiyo.
Yes.
Sawa, afu endelea sasa na hiyo kimataifa kwa nataka kusema.
Yanga wana raha. Ya kimataifa unaambiwa Mourinho aidengulia Everton. Haya.
Haya bwana, haya ndo mambo ya Mourinho.
Mambo ya Mourinho hayo.
Mm.
Naambiwa kwamba mashabiki wa Yanga bwana wana raha.
Mashabiki wa Yanga wana raha sana.
Wanasema kucheka kupokezana, sijui msemo una ukweli au vipi?
Ndio.
Kwamba siku nyingine Simba,
siku nyingine Yanga. Kwa hiyo lakini ndio mchezo.
Ndio mchezo.
Au unasemaje?
Ndio burudani yenyewe.
Sawa sawa.
Haya bwana.
Haya.